Tena. Bwana, unaambiwa kwenye msafara wa Mamba na Kenge wamo. Sasa tunaona kwenye msafara wa Simba na Yanga wamo. Hatujui kama huyu ameamua kuweka tofauti zake pembeni na aisapoti Simba kama taifa, kama Mtanzania, au amekuja kuwachora wenzie. Lakini jamaa itabidi tuzungumze naye atuambie kwa nini yuko hapa, kwa nini amekuja hapa bwana. Bwana, mambo vipi brother?
Safi kabisa.
Mzima?
Mzima.
Shabiki wa Yanga wewe?
Eh, wa Yanga juu kabisa.
Ehe, imekuwaje uko hapa ndugu yetu?
Wamenikamata watani, nimekuja kuwafurahisha hapa.
Kwa hiyo umekuja kuwasapoti timu yako?
Eh, watani wangu wamenikamata kuja kuwafurahisha, na mimi nawafurahisha.
Umekuja kuwasapoti watani au umekuja kuwawakilisha Yanga?
Nimekuja kuwakilisha Yanga na kwa sababu ya watani.
Huyu upande anaipenda Simba, yaani upande wake anaupenda Simba, lakini basi tu anajificha kwa sababu ya mwanamke huyu, lakini huyu Simba kisa
Eh.
Kwa hiyo kesho wewe unawaonaje watani?
mwanamke.
Watani, mimi naomba dua wapite tu.
Yaani
Umeweka tofauti zako pembeni na unaisapoti timu
Eh, naweka tofauti na sababu Simba kwa kesho. Wapite kesho.
na unawaona wakifuzu.
Wapo fresh.
Sawa, shukrani sana.
Huyu mwelewa.